Yes, unajua hata wakishinda sasa hivi mchezo mmoja, kwa mfano wa JS Kabylie wa nyumbani, kwa mfano watakuwa na alama 7, sivyo?
Ndio.
Sawa. Ikitokea hata Ahly Yanga asiposhinda anaweza akapata alama 8, si ndio?
Ndio.
Na bado akaweza kwenda kupambania tena alama 1 dhidi ya FAR Rabat. Kikubwa awe na at least mahesabu ya kuanzia pointi 9 zinaweza zikawa salama zaidi kuelekea kwenye hatua ya kwa sababu nimekuambia wapinzani wakubwa wa Young Africans ni FAR Rabat pamoja na nani? JS Kabylie.
Yes, kama.
Hao ndio wakuumana nao, sababu hao wote wana pointi 12. Yaani Yanga akiwaangalia JS Kabylie na FAR Rabat, home and away, home and away, 6-6 ni 12.
Ndio. Ndio.
Ameshachukua ngapi kati ya hizo 12?
Ameshadaka 4.
4 kati ya 6. Kwa kuna 6 zingine ambazo anaweza akazidai huko huko.
Ndio.
What if akizipata tena 4? Ni ngapi?
Hizo 8 tunaondoka mapema tu.
8. Muangalie na Ahly pale, at least upate sare moja wapo. Kwa sababu wakati mwingine ukijiwekea malengo ya juu unaweza ikaingia panic ya kimichezo. Lakini kwa hichi Said Tuntu na watazamaji wako, naamini yuko kwenye fomu ya juu kuliko vilabu vyote vya Tanzania vinavyowakilisha kwa sasa. Kivipi? Kwa sababu ya matokeo aliyokuwa nayo. Ndio timu yenye pointi nyingi. Azam ameshafungwa mechi 2, Black Stars ameshafungwa mechi 1, Simba ameshapoteza mechi 1.
Ndio.
Kwa timu pekee ambayo mpaka sasa inafanya vyema bila kupepesa macho. Hiyo inahitaji upendeleo.
Haitaki upendeleo kabisa.
Inahitaji uonyeshe kwamba wewe ni muungwana kiasi gani.
Mpira ni wa wazi.
Uko wazi.